Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Zari leo anatimiza miaka 41 na kwa kweli kuna mambo fulani ambayo ameweza kuyafanya, ukizingatia ni celebrity mkubwa sana, na tunaona kuna video ambayo bwana niliweza kuinyaka kupitia katika clip moja ya video nimeweza kuscreenshot baadhi ya move, ilikuwa ni dance move ambapo tunaona Zari the Boss Lady alikuwa akicheza na watoto kwa upendo wa hali ya juu sana. Kitu hiki kinaashiria kabisa kwamba Zari ni mtu ambaye kiukweli anajali watoto, lakini pia anapenda kucheza. Na hii ni video clip ambayo ikimuonyesha Zari akiwa anakata mauno mbele ya hawa watoto. Na leo tunaona ni siku ya pekee sana kwa Zari the Boss Lady, ambapo tunaona kwamba katika kusherehekea siku yake ya kuzaliwa aliweza kufika pale kwa watoto yatima, na watu kweli wameweza kushangaa kweli, wanashangazwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe anaonyesha hazeeki hata kidogo. Na kitu ambacho watu wanashangaa ni kwamba ukimwona ni kama binti mdogo mwenye miaka 22 au 21, kwa sababu tunaona wengine wakiwa na miaka hiyo kiukweli wanaonekana ngozi zao zinaonekana kuzeeka, lakini Zari kwake yeye tumeona imekuwa tofauti kidogo. Lakini kikubwa ambacho kimeona kwa kweli nimeona kwa kweli niweze kushare nanyi wapenzi watazamaji ni kuhusiana na mashabiki zake wanavyoongea na jinsi ambavyo wako excited kuona Zari akiwa anatimiza miaka hiyo 41. Sasa katika kitu ambacho nimeweza kukipata ni kwamba Juma Lokole ambaye ni chawa wa Diamond, ambapo yeye leo ameweza kuweza kuandika maneno yake siku ya kuzaliwa ya Zari the Boss Lady. Aliandika hivi kwamba leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwake Zari. Haya, timu Zari mwaga makopa kwa bosi, nataka komenti 1000 kama unampenda, au sio? Kwa hiyo leo nasema leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa Zari. Mmoja akisema sidhani kama kuna binadamu yoyote duniani aliye mzuri kuliko kumliko. Happy birthday Zarina, yani 5 star chef. Manake hakuna mtu yoyote ambaye ni mzuri kuliko Zari. Haya, mwingine sema baby daddy ameenda bora uhai. Yani baby daddy ameenda bora uhai akimaanisha Diamond. Sijajua. Haya, pengine inamaanisha labda pengine Ivan. Uta drop comment yako. Mkisema tunampenda tena tunampenda sana. Yani wanampenda Zari mpaka basi. Lakini kama wewe mpenzi mtazamaji unampenda Zari, basi mwaga makopa hapo chini ili twende sawa, au sio? Haya. Mwingine akaja hapa akisema huyu dada mzuri ila alizingua kumuita Diamondplatnumz domo kisa kataniwa na Mange Kimambi kuwa anaishi kwenye nyumba ya ex wake, eti anamuitaga Diamondplatnumz domo. Da, sema haina noma, birthday kibibi, au sio? Kwamba alizingua sana kipindi hicho kumuita Diamond domo, au sio? Unajua Diamond wakati anatoka kunamuita kwamba na domo kubwa, domo cha ijaba. Haya, mwingine sema kwamba we bibi. Haya, mwingine ameanza kutukana hapa, hebu ni skip his comment. Mwingine sema birthday Zarina. Tunaona Mama T amepata comment kibao, wengi wameonekana kuja hapa na kuweza kutoa maoni yao. Lakini ukiachilia mbali na Juma Lokole, au sio? Ukiachilia mbali na Juma Lokole, kuna wadau kibao ambao wameweza kuzungumzia kuhusiana na birthday ya Zari, ambapo akiwemo Karima Story. Tunajua kabisa kwamba hawezi kupitwa na udaku kama huu, au sio? Na tunaona ni mtu ambaye kiukweli alikuwa anagombana sana na Zari kipindi cha nyuma, lakini kwa kipindi hiki tunaona kidogo ile bato kati yake pamoja na Zari tunaona kama imepungua hivi. Hatujui nini ambacho kimeweza kutokea, lakini tunaona haja posti chochote mpaka sasa hivi. Tulitegemea angeweza kuposti Lakini hajaposti kitu chochote hata kimoja. Kwa hiyo tunaona Zari ameweza kufanya vitu vikubwa sana, ikiwemo kwenda kuwatembelea watoto yatima na akiweza kushirikiana nao katika mambo mawili matatu, na pia kuweza kula nao chakula pamoja. Kitu hiki kinaonyesha kabisa kwamba Zari ni wa tofauti kidogo, na pia leo Instagram ni kama ameisimamisha kidogo, watu wameonekana kabisa kwamba wamefurahishwa na birthday ya Zari. Je, Maudaku hajaposti chochote, lakini tunajua kabisa kwamba wengine wako busy na content nyingine. Lakini sasa tunaona timu Zari wenyewe wameonyesha kumposti sana Zari na kuweza kumwish siku yake ya kuzaliwa, na leo anamtimiza miaka 41, huku akimzidi Diamond miaka kama 10 hivi kama sikosei. Kwa hiyo wewe kama shabiki una maoni gani kuhusiana na urembo wa Zari, lakini pia kuweza kutimiza miaka hiyo, lakini una maoni gani kwa Diamond Platnumz ambaye ni baby daddy wake, ambaye tunaona ni kama mambo hayajakaa vizuri? Lakini kingine ni kwamba Zari yeye mwenyewe sasa hivi ameonyesha kabisa kwamba hataki drama, hataki drama kabisa, ashakuwa mtu mzima, kwa inabidi akae mbali na stress ambazo zinamfanya kutoweza kuperform vitu vyake vingine. Lakini post yake ya mwisho ina masaa 7 tu, ambayo anasema kwamba it's a whole new chapter for me and God is going to do great thing in or with my life. A birthday to me, kwamba ni chapter mpya, yani ni ukurasa mpya na Mungu ameweza kumfanyia vitu vikubwa katika maisha yake. Kwa hiyo anajitakia heri ya kuzaliwa. Na posti hiyo bwana, huwezi amini, na comment zaidi ya 5,000, na katika komenti hizo mambo yamezidi kuwa mengi, marafiki zake wengi wamejitokeza, lakini kikubwa tunaona wale watu wa karibu kama Zodwa wa Mkandla, mke wa Ginimbi, ameweza naye pia kuweza kumuishi birthday Zari. Lakini pia tunaona kabisa kwamba Zari the Boss Lady amejipanga kabisa kwamba anafanya birthday yake katika namna ya tofauti na pia namna ambayo watu wengine watashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho anakimaanisha, labda pengine kuweka show off vitu kama hivyo, kuweza kutoa labda ni kiki. Wengine wanazungumza kwamba birthday yake labda ni kiki au vipi, lakini inaonekana mwenyewe ameamua kuweka vitu vyake hadharani. Lakini kuna mmoja ya shabiki ameweza kumpona na kusema kwamba kupiga picha na watoto yatima ni kitu kibaya sana na amefanya kitu ambacho sio kizuri, anatafuta kiki kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Lakini pia aliweza kula nao chakula, lakini pia aliweza kudance nao pamoja, ndio kitu ambacho kiliweza kutokea. Zari acheza na watoto lakini pia ni upendo wa hali ya juu. Dondosha maoni yako, pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.